So that there are resources to support seamless operations in good time in our schools.
Elsewhere, hundreds of women marched through Karuri town in Kiambu County to protest the continued sale of illicit alcohol, which residents say has claimed 7 lives in the past 2 weeks. The demonstrators stormed a suspected drinking den, accusing operators of selling dangerous brews for as little as 30 shillings per cup, noting that the illicit alcohol has affected families and left many young people addicted. The protesters also accused police of failing to act despite repeated complaints lodged at Karuri Police Station. Community leader James Gatu called on NACADA to intensify its crackdown on illegal alcohol. Traders warning that unregulated brews continue to endanger lives.
Tumeungana hapa kwa sababu tumekuwa tukizika vijana kila siku kwa sababu ya pombe mbaya yenye inauzwa huku. Wines and spirit zile ziko ni 19 na bar ni 31, that is a total of 50. Na uniambie sasa ni kazi gani watu wanafanya hapa ya kuwa tuko na hiyo nguvu ya kusustain 50 bars in our area.
Lazima ifuatilie hili jambo kabisa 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 kabisa. Ziangalie hizi licenses zingine zikansoliwe. Hatuwezi kuwa na pombe zinauzwa na buckets kwa mabaa shilingi 20, 30, 50. Hizi ndio zinaua hii vijana.
Muwape kazi juu kama mtu ako kazi hawezi kukuja kukaa hapa kwa mitaro ati anagojea mtu anakuja na bai pombe ya 30 ama ya 20 mnakunywa na yeye. So wakiwa wako kazi mtu atakuwa busy, lakini saa zile hayuko kazi atakuwa idle.
Tushikane hapa kijiji, hawa ni wazee watatu ama wanne, wasimame. Hii bandi inauza pombe mchana, masaa ambayo haistahili. Hawa vijana ndio maana hawaendi kazi.
Elsewhere, the High Court yesterday